Asanteni tena wanazengo, asanteni tena Wakurungwa. Taarifa mubashara, taarifa rufufi, taarifa bashasha kutoka kwa ndugu yangu huyu Santiago kutoka upande wa kanda ya Ziwa. Ananiambia kwamba Urusi hapigagi sehemu kwa kubahatisha. Anasema kwamba bwana Mpoki Buya, Kamina Mwandagasa na wengine wote mnaotufuatilia kwamba Urusi hapigagi sehemu kwa kubahatisha hata siku moja ama moja. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi anafanya mambo kimahesabu zaidi. Urusi anafanya mambo kimkakati zaidi. Na Urusi wao ni watu ambao wamezoea vita, wanapenda vita na wanaga vita vya muda mfupi. Na subirini muone kwamba itafika tu sehemu mambo yatakuwa ni tofauti. Japo mwisho ni kwamba mwisho wa vita vya Urusi na Ukraine na Marekani utakuja kutushangaza. Na narudia tena, mwisho wa vita vya Urusi na Ukraine Marekani utakuja kutushangaza, tutabaki tunashangaa na historia itakuja kuandikwa upya na mambo mengi sana yatabadilika na hamtaamini macho yenu. Lakini pia ni kwamba wale wote ambao wamejihusisha na mgogoro wa Urusi na Ukraine, wote hali ya uchumi ni mbaya, wako hohe hahe, hali ni mbaya mno. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba Uingereza, ambao Uingereza hili itakumbukwa mnamo hapo jana tulishuhudia mmoja kijana mmoja hapo nchini Uingereza alimtupia nani huyu mfalme wa tatu King Charles, alitupiwa yai visa, alitupiwa yai lililooza, na mtu huyo aliyemtupia yai mfalme alisema ya kwamba Uingereza hii ya leo, Uingereza hii ya michongo michongo, Uingereza hii basi ilijengwa na watumwa. Akamtupia yai la kwanza, akamtupia yai la pili, akamwambia Uingereza hii imejengwa na watumwa, msisahau historia yenu. Basi baada ya hapo nahisi kijana huyo akakamatwa na mpaka sasa hivi hajaachiliwa bado, anatuhumiwa kwa kutoa matamko machafu, lakini pia anatuhumiwa pia kwa kumtupia mwana mfalme yai visa, yai lilooza. Na matamshi yao ni kwamba Uingereza ilijengwa na watumwa. Sio kwamba ni uongo. Historia inasema kwamba ni kweli Uingereza ilijengwa na watumwa kwa kipindi cha miaka 200. Hata Marekani pia vile vile, katika historia ambayo muifahamu vyema, Marekani hii ambayo mnaishangilia, mnaipigia pigia magoti, mnaipigia pigia makofi, mnaenda kulia njaa kule, mnapewa hela kwa masharti magumu, ikiwemo kuambia kama mkubali kuruhusu mambo ya ushoga ushoga. Hata hivyo ni wazi kwamba Uingereza ilijengwa na watumwa na Marekani pia ilijengwa na watumwa kwa kipindi cha miaka 450. Watu weusi walio wengi kutoka Afrika Magharibi, biashara ya utumwa ni kidonda ndugu. Nimeandika makala hiyo, biashara ya utumwa ni kidonda ndugu, ambayo biashara ya utumwa ilianza mwaka 1441 huko Afrika Magharibi mpaka mwaka 1990 baadhi ya maeneo huko nchini Marekani bado watu weusi waliendelea kutumia kama watumwa, na mpaka leo hii tunavyoongea, wengi wetu tulio wengi tuna utumwa, tuna mental slavery, bado tunamwabudu mzungu kwamba mzungu ndo kila kitu. Na kuna kauli wanatamka Waswahili ya kwamba eti baada ya Mungu basi ni mzungu. Ni kauli za kitumwa tumwa. Na ukiangalia pia vile vile hata Roma yenyewe, Roma yenyewe ya leo, Italy ya leo pia yenyewe pia ilijengwa na watumwa kwa kipindi cha miaka 500. Hii ni historia tu ambayo watu wengi hawaifahamu, watu wengi hawaifahamu sana. Lakini huko nchini Marekani bilionea namba 1 ama namba 1 bilionea huyu ambaye ni Elon Musk, itakumbukwa wiki iliyopita alitangaza ya kwamba amepunguza wafanyakazi zaidi ya asilimia 50 wafanyakazi wa Twitter aliwapunguza. Lakini sasa hivi taarifa ni kwamba Twitter ipo kwenye bankrupt. Twitter inafanya vibaya sokoni ama haina hela sasa hivi, na wana executive wafanyakazi wa juu kabisa wa Twitter, wafanyakazi wa juu kabisa wa Twitter wamesema kwamba wamejiuzulu nafasi zao mnamo leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mambo ni mukide mukide. Lakini basi kwa nini basi vikosi vya Urusi vimejiondoa katika mji wa Dnipro? Wanasema kwamba moja ya sababu ya vikosi vya Urusi kujiondoa katika mji wa Dnipro ni pamoja na mashambulizi ya mara kwa mara ambao wamekuwa wakishambuliwa na vikosi vya Ukraine kwa kutumia motorboat.
Motorboat, boti hizi za kijeshi za Marekani ambazo zilienda Ukraine zikawa zinatumiwa na vikosi vya Ukraine kutokea mtoni wakishambulia vikosi vya Urusi, ni moja pia ya sababu. Lakini kikubwa ni kwamba taarifa kubwa ambazo zimetoka leo ambazo zimetoka na Dmitry Peskov amesema kwamba basi Kherson ni sehemu ya Urusi na itabaki kuwa sehemu ya Urusi milele, na hawako tayari kuiachia Kherson, watapambana mwanzo mwisho, yani ukubali ukatae. Walichokifanya Urusi ni kitu kimoja, watu ambao wakifahamu ni kwamba kuna vitu viwili, kuna vitu vitatu. Kuna retreating, kama wanajeshi wanaweza wakafanya retreating, kuna kama wakasalimu amri. Lakini pia kuna wanajeshi wanaweza wakafanya kitu kinaitwa withdrawing, maana kwamba wakajiondoa kwenye uwanja wa vita kwa sababu kadha kadha, maybe labda kwa sababu ya uhaba wa chakula, wala kwa sababu ya uhaba wa silaha, labda kwa sababu ya uhaba wa support kutoka serikali kuu, basi wanajeshi wanaweza kaamua kufanya kitu kinaitwa withdrawing. Withdrawing ni kujiondoa sehemu katika uwanja wa mapambano. Kujiondoa katika uwanja wa mapambano inaitwa withdrawing. Lakini pia vile vile wanajeshi wanaweza kufanya kitu jambo lingine la tatu, withdrawing with regrouping. Lugha za watu hizi msichanganyikiwe. Withdrawing with regrouping ni ile hali ya wanajeshi wanakuwa wako vitani, lakini wanaona wako sawa, wamebananishwa, wanaona hatari ya kuzungukwa, wanaona hatari ya kupigwa ama kutekwa, wanaamua kufanya withdrawing with regrouping, wanajitoa eneo lile, wanaenda kujipanga upya kwa ajili ya mashambulizi mengineyo. Sasa Urusi alichokifanya Urusi Kivu mapema sana kile alivyovamia Ukraine, Urusi alienda mpaka Kivu. Mtakumbuka ule msululu, ule msafara ule wa vifaru zaidi ya ambao vilikuwa vimekava kilomita 64 kuelekea Kivu. Wakapiga, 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 wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu wakajiondoa. Ile inaitwa withdrawing. Walijiondoa kupeleka nguvu kusini mashariki mwa Ukraine, inaitwa withdrawing. Na pia kile kile ufahamike ya kwamba kile kile ni wazi kwamba walichokifanya kule Kherson ile inaitwa withdrawing, kwamba wamejiondoa, inaitwa withdrawing and retreating, wamejiondoa mazima kule Kherson. Lakini walichokifanya hapa Dnipro, hapa katika mto Dnipro, wamefanya inaitwa withdrawing and regrouping, una kwamba wamejiondoa kwa ajili ya kujipanga upya. Maana watu, oh, Urusi amejiondoa Kherson, japo kuna hasara zake pia na faida zake pia. Unapojiondoa kwenye uwanja wa vita, unampa adui nguvu ya kukuelewa zaidi, unampa adui nguvu ya kusonga mbele zaidi. Kwa ni wazi kwamba Putin anatakiwa awe makini sana na aendelee kujipanga zaidi, na asijipange kitoto, ajipange kikamilifu, kwa sababu kujiondoa sehemu husika na kwenda sehemu nyingine unampa adui nguvu ya kukuelewa na kukusoma zaidi. Mengine ni mengineyo. Wanazengo, msisahau ya kwamba kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Tukapata kuifahamu historia yetu ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Tukapata kuifahamu historia yetu ili kuepuka kuwa wajinga, bali tukawa wazalendo, na historia hii tukaihamishie kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu. Kitabu hicho bei ni ya mtoto wa mkulima, ambao ni shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25. Na vile vile kitabu kingine kipo sokoni pia, kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika wanapitia changamoto nyingi sana, kama ulivyosikia kwamba Tanzania yetu wenyewe kipindi cha Magufuli tulikuwa kwenye uchumi wa kati. Kipindi cha mama yetu tupo kwenye uchumi wa, tumerudi kutoka kwenye uchumi wa kati kwenda kwenye taifa maskini. Sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba Tanzania ni moja ya taifa masikini ulimwenguni. Tanzania ni moja ya taifa maskini ulimwenguni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumetoka kwenye uchumi wa kati, tumerudi tulikotoka. Kwa sasa hivi tunachukuliwa kama moja ya taifa masikini ulimwenguni. Na sababu kubwa ni nini? Huenda ikawa ni COVID-19, huenda ikawa ni sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, maana hatuchelewe kusingizia vita vya Urusi na Ukraine, ama kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimetokea hapa, ama ni kuyumba kwa uchumi wa dunia, au kuna sehemu tumemess up. Lakini aliwahi kusema kwamba mtaalamu mmoja anaitwa Chinua Achebe, the problem of Africa is always leadership. Swala zima la uongozi Afrika nzima, changamoto kubwa ya Afrika ni swala zima la uongozi.
Kwa Afrika nzima. Kwa tumerudi katika moja ya nchi masikini ulimwenguni. Inasikitisha, na tuendelee kujipanga zaidi, tuendelee kumtia moyo mama yetu, rais wetu, ya kwamba aendelee kupambana ili turudi katika uchumi wa kati. Maskini sio mbaya. Baba yake Diamond Platnumz, mzee Abduli, aliyosema kwamba ogopa sana umaskini, ogopa sana umaskini. Na pia anasema kwamba unapokuwa tajiri, una pesa, una mali, basi hakikisha kwamba unalinda kile kilicho chako kwa nguvu na mali. Yote hayo ni mengi katika mengineyo. Sasa kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni, kinauzwa bei ya binti na mwana wa Mwafrika shilingi 30,000 tu. Kitabu hicho kinapatikana, kipo. Na pia utapiga namba 0762 15 50 25 au mtafute mwalimu wa neno la Mungu Isa Besni Mwakilembe na watu wengine wengineo. Hali ni mbaya, hali ni tete ulimwenguni kote. Kwa kubwa zaidi ni kwamba Uingereza imetangaza kwamba imefilisika. Uingereza uchumi umeyumba. Wametangaza kwamba watu wengi walifikiri kwamba mpaka ifikapo 2023 basi Uingereza huenda angetangaza. Hivi ninavyoongea na nyie, Uingereza imefilisika, imeyumba kiuchumi. Sio tu Uingereza, Umoja wa Ulaya kwa ujumla, mataifa yote ya Ulaya yameyumba kiuchumi, na sio tu Ulaya, mpaka Ulaya Mashariki wameyumba kiuchumi. Ukweli ni kwamba Urusi anategemea katika mengi. Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa mbolea. Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa nafaka. Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa mafuta. Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa gesi vile vile. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unamtegemea Urusi katika mambo yao mengi, isipokuwa sasa wamejiingiza kwenye mkenge. Ugomvi wa Ukraine wameununua, wameufanya wao. Umoja wa Ulaya, yani ugomvi wa Ukraine na Urusi, Umoja wa Ulaya wameununua, wameufanya wao. Kwa sasa imekula kwao, lakini pia ikila kwao inakula na kwetu pia. Wanazengo, ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Lakini kubwa kuliko ni kwamba bado maandamano, bado mapambano yanaendelea na vita si lele mama, lakini pia mwisho wa vita vitatushangaza. Na vikosi hivi vya Urusi ambao vimetoka, ambao wanajeshi zaidi ya 3500 ambao wametoka Dnipro, inasemekana kwamba hawajaondoka wote, kuna ambao wamebaki maeneo yale, na pia vile vile wamelipua na kuharibu madaraja, na vile vile wametega mabomu, na vile vile baadhi ya wanajeshi wa Urusi wamevaa nguo za kiraia, wamebaki pale. Wamebaki pale pale. Kwa kama vikosi vya Ukraine vitaingia pale kichwa kichwa, utasikia ya kusikia. Lakini pia Zelensky ameendelea kulalamika kwamba Urusi anafanya vitendo vya kigaidi, kwamba Urusi ameshambulia baadhi ya maeneo, kwamba kitendo cha Urusi kushambulia baadhi ya maeneo ni hasira tu za Urusi kuachia eneo la Dnipro. Bado ni mapema sana kutoa hukumu, bado ni mapema sana. Alichokifanya Urusi sio kuachia Kherson. Kherson bado iko chini ya mikono mwa Urusi. Kherson bado iko chini ya mikono mwa Urusi. Kumbuka Kherson ilianguka katika mikono ya Urusi mnamo mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tayari Kherson yote ikawa iko chini ya mikono mwa Urusi, na mwezi wa 4 na wa 5 basi shughuli za kawaida zikawa zinaendelea, na Kherson ni moja ya sehemu ya Urusi, sababu Kherson ni moja ya jimbo ambalo walipiga kura ya kujiunga kuwa upande wa Urusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi hawezi kuachia eneo hilo kirahisi rahisi. Akiachia basi itakuwa imekula kwake, isipokula kwetu sisi. Akiachia tu basi kwa ni hatari zaidi kwa Urusi, ni hatari zaidi kwa mataifa yote ambayo yanamuunga mkono Urusi. Vile vile ni wazi kwamba bado ni kimbembe. Taarifa ambazo ni nzuri ni kwamba Irani alifanikiwa juzi kati hapa kupeleka satellite yake huko angani, lakini pia baada ya majaribio kadha kadha kufeli, basi Irani amefanikiwa kupeleka satellite huko angani. Pia vile vile Irani huyo huyo amefanikiwa pia kutengeneza mabomu ya makombora ya high supersonic speed, makombora yenye uwezo wa usafiri kilomita zaidi ya 8,000 mpaka 25,000. Amefanikiwa. Irani inakuwa taifa la 4 duniani kufanikiwa kutengeneza makombora ya masafa marefu, taifa la 4 duniani. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba bado mambo ni mukide mukide, mambo ni mengi wanasema Waswahili, na muda ni mchache. Lakini pia mimi nasema kwamba muda ni mwingi, isipokuwa upuuzi ni mwingi na mambo ya msingi ni machache zaidi. Narudia tena kwamba muda ni mwingi, isipokuwa upuuzi ni mwingi na mambo ya msingi ni machache zaidi. Wanazengo, bado Bado mambo ni mukide mukide huko nchini Marekani. Siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 2022, basi huenda Joe Biden akahutubia barani Afrika huko nchini Misri katika mkutano wa mabadiliko ya tabia za nchi. Na vile vile tunakumbuka kwamba kauli ya Dmitry Peskov kutoka Urusi ni kwamba wamesema kwamba Kherson ni jimbo lao, Kherson ni sehemu ya Urusi, hawawezi kuiachia kamwe. Asanteni sana Nazenga. Msiache kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kwa bei ya mkulima, bei ya binti na mwana Afrika ambaye ni shilingi 30,000 tu. Yangu ni hayo, mengine ni mengineyo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Sisi wengine ni wapenzi watazamaji, wapenzi watazamaji tu, ya kwamba Marekani amesema kwamba atamani Urusi akiwa awe tayari kwa mazungumzo, lakini je, Urusi uko tayari? Mimi sijui, labda kama wewe unajua basi mwambie jirani yako.